Milton Kitau. Mimi ni mwanafunzi wa HRM Kenya Institute of Management pale Ferry, shule inaitwa Kim Mombasa branch. Talanta Ajira nilipata kwa social media by the way. Niliingia kwa Facebook nikaona hiyo advert ya Talanta Ajira, kulikuwa kuna audition. So we came for the first audition. Hapo ndo tu nikapata na mtu kama vile Mr. BJ na kina Madam Aurelia Sharon. Hapo sasa ndipo tulipoanzia. Okay, nilivyoingia kwa program nilikuja kama writer. So tumekuwa tukipush very smoothly. Of course hawa watu ni kivyangu wamenibeba kama mtoto wao, kwa sababu sasa mahali nilipokuwa mpaka saa hii I can just see kwamba there is light. Kwa sababu sasa nilikuwa niko tu katika ile kuna ile faint dream, si unajua sometimes sasa you just dream na hauna any option. Tangu niingie kimaisha yangu ninaweza kusema kwamba nimepunguza utoto, tu niseme ule kweli, nimepunguza utoto kwa sababu kuna ile hali ya kwamba you are idle. Unajua if you are idle kuna vitu zenye unafanya mpaka si mzuri, si ndio? So honestly speaking hiyo kitu, alafu pia kuna mambo na kukuza akili, kwa sababu nimesoma mambo mengi sana Talanta Ajira ambayo mimi mwenyewe sikuwa najua.
Kwa mfano?
Yeah. Kwa mfano kulikuwa na mafundisho ya mindset ambayo sasa kupitia hayo at least nimekuwa na ile point of view ya maisha kwamba you have to go straight forward to whatever you think you're best of. Yeah, niliparticipate kwa ile category ya script writing. For the first time matokeo they weren't pleasant kwa sababu sasa sikuja na hard copy. As in the judges walikuwa wanadai hard copy na mimi sikuwa nimekuja nazo. So ile kwamba sasa hujakuwa appreciated, kuna venye una feel like "Ah, sasa niko left side, si ndio?" Sasa kuna zile motivation ambazo mwenyewe unajipatia, you have to keep on pushing, keep on pushing. So nikakuja tena kwa semi-final, as in nilikuwa peke yangu kwenye hiyo kitengo ya script writing, so ningeendelea tu. Very happy. Okay, kile ambacho ninaona kwa sasa ninaweza kufanya ni kuendelea tu na uandishi wangu, maanake sasa there is nothing else I can do. Hiyo ndio dream yangu. Yeah. Hiyo itabidi sasa ni push na hiyo very seriously. Obviously why? Mbona nisikuze? Kwa sababu wale wengine pale chini wanahitaji kukuzwa. I'm empowered. Mbona nisiempower wengine? So hiyo ni kitu mzuri sana ambayo nitafanya kwa sasa. Bryan Juma, very smart guy. Bryan Juma yeye ana roho ya utu. Bryan Juma ni kama mzazi, kwa sababu Talanta Ajira Fraternity ni familia kubwa. Sasa sisi wote wale ma upcoming, sisi wote kabisa ni kama tu watoto wa Bryan. Sasa like me nimekuwa
Katika pilika za hapa na pale na Brian for so many times, sometimes sina cash, so inabidi ananipatia cash, "Come, let us do this," na kitu kama hiyo. So Bryan Juma ni mtu mzuri sana, na pia ana ile art ya kuhakikisha kwamba pale ulipo unatoka unakuja katika level yeye yuko. I think that is the smart description of a successful person. Kutoka mahali uko hadi mahali yeye mwenyewe ako.
Madam Helen Mtawali, very smart mom. Kutokea nimjue mpaka sasa hivi amenifundisha mambo mengi. She had been calling me na kinielezea kwamba that boy, you have to do this, to do this, to do this. Vitu hata vingine hata sikuwa nikijua. That boy, do you know this? Sijui. Do this. So kutokea kwa Madam Helen nimesoma mambo mengi sana, na Madam Helen ni mama mwingine mzuri na ni mama ambaye pia akona ile ari ya kukuza mtu kutoka mahali yako hadi mahali kwingine pazuri zaidi. Dr. B pia yeye ni mtu mzuri sana kwa sababu okay, Dr. B hatujaongea face to face na lakini tumekuwa na conversation kwenye WhatsApp. So ni mtu mzuri na aim yake ni kukuza vipaji.
Sasa yuko pale kwa ajili yetu sisi tukue, kwa sababu sasa unajua sisi upcomings bwana, sometimes hatuna kitu isipokuwa tunategemea sana kubebwa, kusaidika. Tukijisaidia pia tunahitaji ile support. So Mr. Dr. B yeye ni mtu ambaye pia yuko na ari na maono yake ni kuhakikisha kwamba sisi tunatoka katika haya maisha tulio hadi katika level nyingine ya maisha. Okay, jambo la mwisho ambalo naweza kusema ni kwamba niko na just a piece of advice for those people who are outside there. Kwa wale vijana ambao wako pale nje ambao mnajua kabisa you are best at something, you better focus on that, kwa sababu unajua ukisema kwamba mimi sina cha kufanya, huo utakuwa ni uongo, unajidanganya, unatudanganya sisi hapa. Kila mtu yuko na dream amezaliwa nayo, you better focus on that dream, kwa sababu ukisema kwamba mimi sasa nimetoka katika familia maskini, sasa siwezi nikafanya kitu fulani, no, that is not right. Kwa hiyo tutokeni katika yale maisha ambayo tunaishi ya mihadarati, that one will not help us at all. Tutokeni hapo na tufocus na maisha. This is Sammy Milton aka Third Born, the script writer.